Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, Jumanne nyingine nzuri tu ambayo tunakutana hapa ndani ya Nipashe tukiwa tayari kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka maeneo tofauti, lakini kwanza kama kawaida tunaanza na yaliyomo.
Naweza kutoa watu ambao walikuwa wanaenda kwa kwari kasi, wakawatoa kwa gari wakawafanya wakalala chini, na hapo hapo wakaua karibu wafanyikazi sita,
Watu watano wauawa na wawili wajeruhiwa baada ya kushambuliwa na magaidi wa Al-Shabaab katika machimbo huko Mandera.
Naomba unisikilize, kama utaenda kunifunga au usinifunge ni sawa. Mimi nimejitolea.
Maafisa wakuu wa polisi eneo la Angata Barikoi wahamishwa, wakazi wakimkemea Inspekta Jenerali wa polisi.
To demand that the National Police Service and the Kenya Defence Forces act and public state the actions that they are taking with regards to the findings of Blood Parliament.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu yataka polisi waliowaua vijana kuwajibishwa, wabunge wakifoka kuhusu makala ya BBC. Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Anne Wambui Gacheke, mtetezi na mkombozi wa watoto waliodhulumiwa huko Nyeri. Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege, na hii leo tunaanza na taarifa za tanzia, kwani watu watano wameuawa kufuatia shambulizi la wanamgambo wa Al-Shabaab katika eneo la Burabor, eneo la Mandera Mashariki. Watu wengine wawili walijeruhiwa kufuatia shambulizi hilo la mapema hii leo, huku maafisa wa usalama sasa wakisema kwamba wameimarisha usalama katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Faisal Abdirahman anaarifu zaidi.
Katika makavani ya hospitali ya rufaa ya Mandera, ndugu jamaa wa marehemu walikusanyika ili kutambua mwili wa wapendwa wao waliouawa wakiwa na wafanyakazi wanaohudumu kwenye timbo eneo la Borabor. Kamishna wa kaunti ya Mandera Henry Ochako akisema wachimbaji timbo hawa waliondoka asubuhi bila walinzi kama inavyohitajika.
na waweza kutoa watu ambao walikuwa wanaenda kwa kwari kasi, wakawatoa kwa gari wakawafanya wakalala chini, na hapo hapo wakaua karibu wafanyikazi sita, ni watano, na wengine wale watu wengine walikuwa kwa hiyo gari wakatoroka wakaingia msituni. Habari ambayo tunapata ni kwamba hii gari imeanza kufanya kazi hiyo route jana.
Kwa kawaida wahudumu hawa wa timbo hujumuika na wenzao wanaojumuisha maafisa wa serikali kurejea Mandera mjini kwa ulinzi wa maafisa wa usalama, hali iliyohofiwa kusababisha urahisi wa mashambulizi ya waathiriwa.
Every citizen of Mandera County to stay alert because this reach is out of our hands. We are not saying or lamenting or blaming anybody, but I think it is a responsibility of everyone to be alert so that we can curb this situation together.
Gavana wa Mandera Mohamed Adan Khalif akiongoza viongozi wa eneo hilo kuwaombeleza waathiriwa huku uchunguzi ukianzishwa.
I've been in communication with the senior security managers in Nairobi to see how we can facilitate the bodies from Mandera to Nairobi so that the families now can plan for their burial. We're going to be with them during the burial time. We'll support them, we'll take them through this journey.
Kwa sasa maafisa wa usalama wanasema wameimarisha doria kulinda usalama wa wakazi. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen.
Na huku hayo yakiarifiwa, hali imeendelea kusalia tete katika eneo la Angata Barikoi mpakani mwa eneo la Transmara kaunti ya Narok ambako watu watatu walipigwa risasi kwenye mvutano wa ardhi. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja leo ameongoza maafisa usalama kuzuru eneo hilo huku akiagiza kuhamishwa kwa maafisa wakuu waliokuwa wakihudumu katika eneo hilo. Na kama Crispin Otieno anavyoarifu, Kanja amesema polisi aliyehusika na kufyatua risasi kuwaua watu hao atabeba msalaba wake.
Siku moja baada ya machafuko kukumba eneo la Angata Barikoi, kikosi cha usalama kikiongozwa na Inspekta Jenerali Douglas Kanja kilitua katika uwanja wa shule ya msingi ya Angata kwa lengo la kupata suluhu ya kudumu. Wenyeji waliofika hapa kwa takriban saa moja wakisimamisha mkutano hadi pale mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno atakapoonekana. Maafisa hao walilazimika kutuma ndege kwa kiongozi huyo ndio mkutano huo kuanza rasmi. Kanja ambaye aliambatana na mkuu wa idara ya DCI Mohamed Amin wakitoa nafasi kuwasikiliza wenyeji waliojawa na ghadhabu na maswali chungu nzima.
Naomba unisikilize kwa makini. Unielewe kwa makini. Wewe unasimamiwa polisi Kenya mzima. Alafu polisi ameua watu. Nimekuhesabia ya kwanza huko nani ya pili. Alafu jana sita imekuwa. Ni polisi ina uniform kama ya kwako.
Na title inatengenezwaje kama nyinyi ni serikali mara mbili? Inatengenezwa ya kwanza alafu unaunganisha ingine ya pili. Sasa ni sisi au ni nyinyi?
Viongozi wa Transmara waliohudhuria mkutano huo pia wakielezea ghadhabu yao na uhalisia wa mambo, wakitaka mabadiliko ya mara moja kwa wakuu wa usalama eneo hilo.
Nani aliwaambia nyinyi mtume askari kupiga sisi? County commissioner was not aware of any operation here. County commander was not aware of any operation here. How do you order an operation of that magnitude without even informing the county commander? And I don't even understand whether you know it.
Hii style ya kupiga watu kichwa ilitoka wapi, IG? Hii ya kupiga kabisa risasi yenye by the time una pull the trigger you know somebody's life is about to end. And that person is in uniform. Surely, IG, you don't want that to be your legacy.
Kanja aliponyanyuka kuhutubia umma akisema uchunguzi wa kina tayari umeanzishwa kufuatia kisa hicho, akitaka kila mmoja kubeba msalaba wake.
Polisi yote ambao ameoperate outside the law anabeba msalaba yake. Tuko pamoja?
Hayo yanajiri wakati ambapo barabara kadhaa zilisalia kufungwa eneo hilo kwa siku ya pili, shule kadhaa za umma vilevile zikisalia mahame tangu vita kuzuka hapo jana.
Na japo hali ya utulivu umeanza kurejea katika eneo hili la Angata Barikoi, wenyeji wanasema kwamba watahakikisha kwamba wamebeba msalaba wao na kufunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, eneo la Angata Barikoi, kaunti ya Narok.
Na tukiachana na hayo ni kwamba Wakenya zaidi wamejitokeza kuelezea walivyohadaiwa na kuachwa njia panda kwenye mpango wa serikali wa kuwatafutia ajira ughaibuni. Miezi 6 baadaye, waliosimulia masaibu wanadai kwamba walilipa pesa maajenti walioidhinishwa na serikali kwa maandalizi ya kazi za ng'ambo ambazo hadi leo hawajaziona. Na kama Emily Chebet anavyoarifu, baadhi ya waathiriwa wanasema walilazimika kuuza mali zao kwa matumaini ya kupata kazi hizo.
Bernard Patrick Gathongo, mchuuzi wa peremende kutoka Nyeri, alikuwa na matumaini makubwa Oktoba mwaka jana, ndoto yake ya kubadilisha maisha ya familia yake. Kama vijana wengi wa Kenya, Bernard aliweka matumaini yake kwenye fursa ya kazi ughaibuni, nafasi ya kuwa mfanyikazi wa kusanifu mbao za ujenzi nchini Iraq. Mchakato wa ajira ulikuwa wa haraka na kufikia Novemba alikuwa amepokea barua ya kazi na hata kutia saini. Bernard hakuwa peke yake. Calvin Nyamwea, mkazi wa Kisii, sasa anaishi mafichoni. Ameshindwa kurudi nyumbani baada ya kuzama kwenye madeni makubwa kwa matumaini haya.
Nilienda on October date 27, 2024. Kafanya interview nikachukuliwa as a scaffolder kwenda Iraq. Kutoka hapo offer letter ikatoka November date 27, nikaenda kusign December date 27 offer letter.
Nikaambiwa lazima nitalipa malipo ya medical, nikalipa 20,000 za medical, lakini walikuwa wana charge 15,000. Madam Nasira akasema visa zetu ziko tayari, tulipe malipo yote 55,000 ndio tuweze kwenda Qatar. Nikalipa 35,000 the remaining amount.
Lakini kilichofuata kwa Bernard na mamia wengine ilikuwa miezi ya kusubiri bila majibu, gharama zao zikiongezeka kwa safari ya mara kwa mara hadi Nairobi kufuatilia safari zao.
Tena Januari tukaenda huko, tunaambiwa ngojeni siku kadhaa. Januari, kabla Januari ishe, tukaenda huko. Kwanza mimi nilienda huko, wakatuambia tununue, ukienda huko anakuambia nunua bag, hii wiki nyingine ni kwenda. Hapo ndio watu wengi unawacha kazi, ndivyo sasa unaambiwa ni hii ni nyingine ndio unaenda, hii wiki nyingine ndio unaenda.
Bernard pamoja na wenzake wanasema waliendelea kupewa matumaini na hatimaye wale waliozidi kuuliza maswali waliagizwa kuandika barua rasmi ya kujiondoa.
Nikaandika withdraw through email, mpaka leo pesa yangu haijaitoka, sijaitumiwa pesa. Na wenye wanatumiwa pesa unapata unakatwa 18,000, ati 3,000 za process na 15,000 za medical.
Tulijaribu kuwasiliana na waziri wa leba Alfred Mutua kwa maoni yake, lakini alitaka tusubiri hadi atakapowasilisha taarifa yake rasmi mbele ya Seneti Jumanne ijayo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na mashirika ya kutetea haki humu nchini sasa anamtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuweka bayana orodha ya watu walioshtakiwa kuhusiana na mauaji ya vijana wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka uliopita. Shirika la Amnesty International likirejelea ripoti ya punde zaidi ya upekuzi wa shirika la habari la BBC iliyoonyesha wazi maafisa waliohusishwa na mauaji ya vijana hao.
We now demand and join several other organizations to demand that the National Police Service and the Kenya Defence Forces act and public state the actions that they are taking with regards to the findings of Blood Parliament, the BBC documentary that identifies two state security officers suspected to have killed Erickson Mutisya, David Chege, and Eric Shieni, among others.
Na baadhi ya wabunge wanaoegemea upande wa serikali wamelikashifu shirika la habari la BBC wakisema linawachochea vijana kuanza vurugu kupitia makala maalum ya Blood Parliament yaliyopeperushwa hapo jana. Wakizungumza bungeni, baadhi ya wabunge hao walitaka uchunguzi kuanzishwa kuhusu BBC, huku wale wa upinzani wakitaka kamati maalum iundwe kutatua matukio ya tarehe 25 Juni mwaka uliopita wakati wa maandamano hayo ya Gen Z.
It happens world over. People are killed, our people are killed. We sympathize, we moved on. Even world over. Remember, there was the same issue or similar in Capitol Hill. BBC World Service never took the opportunity to say something.
Is BBC speaking as a mouthpiece of the government and the people of Britain? Or what is it that the BBC is doing? Could it be an attempt to untwist this country so that they can rescind on the rider that we put on their training of the Batuk units in Kenya, Mr. Speaker?
But I would appeal that we set up a select committee to deal with this issue that stemmed not necessarily the finance bill, but the after effect of that finance bill. Mr. Speaker, I humbly agree that we deal with this soberly, and I'd want to discourage us from going through a process which we think may be politically correct.
Na tukiangazia mengine yaliyojiri ni kwamba viongozi wa upinzani hii leo wameandaa mkutano wa pamoja katika kile kinachoonekana kujipanga kwa uchaguzi mkuu ujao. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pia wameungana na wenzao kudai uwazi katika uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Steve Leto anaarifu kuhusu mkutano huo uliowajumuisha Fred Matiang'i na Justin Muturi.
Huku mchakato wa uchaguzi wa mwaka wa 2027 ukianza rasmi, mkoko wa upinzani umeanza kualika maua. Hii leo katika eneo la Karen, Nairobi, viongozi wa upinzani walifanya mkutano wa faragha katika kile kimeonekana kama mwanzo wa mipango wa kuweka mikakati ya uchaguzi ujao. Katika kikao hicho kilichoitishwa na kinara wa PLP Martha Karua, waliohudhuria ni pamoja na mawaziri waliotemwa serikalini Justin Muturi na Mithika Linturi, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na aliyekuwa waziri wa usalama wa serikali iliyopita Daktari Fred Matiang'i. Kikao hicho kikidaiwa kuweka vichwa pamoja kuhusu taratibu za kuandaa muungano wa kisiasa utakaokuwa na ushawishi mkubwa nchini utakaotumika kwa lengo la kumng'atua Rais William Ruto mamlakani. Matiang'i ambaye alijumuika na vigogo hao kwa mara ya kwanza, anadaiwa pia kupasha misuli yake moto akijiandaa kutua katika kaunti za Kisii na Nyamira kutangaza nia yake ya kuwania urais mwaka wa 2027. Katika taarifa yao ya pamoja, viongozi hao wamezua maswali kuhusu uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC pamoja na mwenyekiti wa tume hiyo, wakisema kuwa hawajaridhishwa na kamati ya uteuzi. Viongozi hao wakiongeza kuwa kabla ya majina ya watakaopendekezwa kushikilia nafasi za IEBC, lazima kuwepo na mazungumzo kati ya serikali na upinzani kuhakikisha kuwa kuna makubaliano kabla ya orodha ya mwisho ya majina ya makamishna wapya. Isitoshe, Kalonzo na wenzake wamedokeza kuwa wanatumai kuwa kamati ya uteuzi itaweka uzalendo mbele na kutoa ripoti ya kuwaridhisha Wakenya kuhusu IEBC. Aidha, wanataka makamishna wapya wenye usawa na mwenyekiti mpya mwenye maadili ya hali ya juu. Kamati hiyo inatarajiwa kuweka majina hayo wazi wakati wowote sasa. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba serikali imesitisha matangazo yote ya kamari humu nchini kwa muda wa siku 30. Marufuku hiyo inanuia kulainisha matangazo hayo ambayo bodi ya kudhibiti kamari inasema yanaendelea kukiuka maadili. Bodi hiyo sasa inasema kuna wasiwasi mkubwa kuhusu namna matangazo mengi ya kamari yanavyoendeshwa, kama Willy Lusige anavyoeleza.
Jumanne, bodi ya kudhibiti kamari nchini ilitangaza kusitisha mara moja matangazo ya kamari katika majukwaa yote ya habari kwa siku 30, sababu kuu ikiwa kuongezeka kwa shughuli za kamari na matangazo yanayodaiwa kupotosha. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi hii, wafanyabiashara wa kamari wanazidi kutangaza kamari kama fursa halali ya uwekezaji na njia ya haraka ya kutajirika, hivyo kupotosha umma. Amesema mielekeo hiyo imesababisha madhara makubwa ya kijamii na kiuchumi, ikiathiri watu binafsi, familia na jamii kwa ujumla. Nikinukuu, kilichotia wasiwasi zaidi ni upeperushwaji wa mara kwa mara wa matangazo ya kamari katika muda wa kulinda maadili kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 4 usiku, na hivyo kuathiri watu walio hatarini, hususan watoto. Agizo hili linawalenga waendeshaji wote waliopata leseni na linahusu aina yoyote za matangazo kwenye vyombo vya matangazo na hata mabango. Vilevile, kampeni za arafa za simu, barua pepe, matangazo ya kushabikia kamari ya watu maarufu na wale wanaotumia ushawishi mitandaoni pia yameathirika. Katika kipindi cha usitishaji huo, waendeshaji na waandaaji wa kamari watalazimika kuwasilisha matangazo yao kwa bodi ya ukaguzi wa filamu nchini ili yakaguliwe, yapangiwe hadhi na kupatiwa vyeti vya idhini kwa mujibu wa sheria. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, tunapumzika kidogo baada ya taarifa hizo, lakini usiende mbali kwani kuna mengi ambayo tumekuandalia yakiwemo makala yetu ya Mwanamke Bomba. Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Anne Wambui Gacheke, mtetezi na mkombozi wa watoto waliodhulumiwa huko Nyeri.
Wewe unachukua tu karatasi unabandika, eh? Verify your insurance sticker before you drive. Dial *352# or download Bima Yangu app to verify. Usibahatishe. Thibitisha pap.
All right, listen up. Colgate is on a mission. It makes our gums healthy and our teeth strong. See?
We're moving forward and making changes.
It's kind of a big thing.
Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind.
And we need 2 Royco cubes because iron gives you strength to sukuma yourself to be the best you can be.
Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco.
Haro, ati kufika mnafika na msimami. Sasa nitapika nini cha haraka? Unga kabagara chap chap.
Aya, kwani kumeendaje mama?
Oh, baki hapo ukiuliza.
Hata ungoji.
Ai, huyo ni sasa amepita nduki nduki.
Uzuri wa Raha Premium Kavagara, dakika 5 tu ugali imeiva.
Ati mtoke kwangu kama hamjakula.
Ai, shosh, kwani imeiva haraka aje?
Kuletea Kavagara nayo.
Kila kitu kiko sawa na Raha Premium.
Tamu.
Acne-prone skin? Soap is not enough. Try Pure Active, the #1 anti-pimple cleanser with salicylic acid and charcoal, proven to reduce pimple-causing germs by up to 99.5%. 3 actions: wash, scrub, mask. For pure and clear skin. Garnier Pure Active 3-in-1 Charcoal by Garnier, naturally.
We were in need of classes at a very fast rate. Traditional building method takes a lot of time. With SBS, we were able to build very good classrooms at a short amount of time. Juja is a very hot area. They explained to us about the cooling solution they have, and true to their word, the classes are very cool. Partnering with SBS enabled us to have excellent classrooms. We had confidence in them and they delivered.
SafBuild, a quality product from Safal Building Systems, a subsidiary of MRM.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha tulokuandalia ni kwamba mwaka mmoja baada ya mkasa wa mafuriko eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, waathiriwa mkasa huu wamesalia na ahadi tupu licha ya serikali kuahidi mwanzo mpya. Kwenye ibada maalum iliyofanyika hii leo kuwakumbuka zaidi ya watu 60 waliopoteza maisha kufuatia mafuriko hayo, wengi wanahisi kwamba serikali imewapuuza. Mwanahabari wetu Marian Nyambura anaeleza mengi kwenye taarifa inayofuata sasa.
Maombi maalum yalifanyika katika eneo la Mai Mahiu, Naivasha mapema leo kuwakumbuka watu zaidi ya 60 waliofariki usiku wa tarehe 29 mwezi Aprili mwaka jana kufuatia mafuriko. Mkasa ambao ulitikisa nchi. Waathiriwa waliofika kwenye ibada hii wakisalia na kumbukumbu za wapendwa wao walioaga dunia.
Tulibaki tu bila kitu. Tulibebwa na nyumba pamoja na watoto wangu.
Vitu yetu yote ikaenda na maji, tukambaki bila, tukambaki hata hatuna nguo ya kuvaa, hata hatuna kitu tunaweza simamisha tukule. Lakini siku ya leo nashukuru huyu Mungu.
Mwaka mmoja baadaye, wakazi wanahisi kutelekezwa, ahadi za kutengewa sehemu watakakoishi, kujengewa nyumba upya na kulipiwa kodi ya nyumba zikikosa kutekelezwa.
Tulihaidiwa mahali pa kukaa. Sasa tulikuwa na goja na goja na goja, hata tulikuwa nafikiri watakuja kesho. Sasa tunalia, tunalia watukumbuke, sababu tuko na shida.
Si watu wa kukomboa wenye walipitwa na wakutwa hiyo maji, tukagonga gongwa, tukapitia njia ya uchungu na Mungu akatuokoa, tuko hai. Haki Mungu awasaidie, mtusaidie. Serikali iingilie, tunaomba serikali yetu iingilie.
Viongozi wa kidini sasa wakitaka serikali kutimiza ahadi walizozitoa ili kuwatuliza waliowapoteza wapendwa wao.
We see no tangible action. The promised assessments have not been carried out. The land remains unsafe and our people continue to suffer. The government's assurance of compensation for rent And the repair of roads and bridges have not been fulfilled.
Mkasa wa maji ulisababisha maafa ya watu zaidi ya 60. Vijiji vya Kamushira, Georges, Jerusalem, Githioro na Ruiru vikisombwa maji. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Na mbali na changamoto kama vile karo na kodi ya eneo ambalo analitumia kuokoa watoto ambao wamepitia dhulma za kijinsia, amejizolea umaarufu kwa juhudi zake za kuwa mstari wa mbele kuwanasua watoto wanaopitia dhulma kwenye vitongoji vya Waimitere, Majengo na Kiawara katika kaunti ya Nyeri. Namzungumzia Anne Wambui Gacheke ambaye alijiuzulu kazi ya benki na kuanzisha kituo cha kuwasaidia watoto wanaopitia changamoto sawia na alizopitia utotoni. Hebu tusikilize simulizi yake katika makala yetu ya Mwanamke Bomba wiki hii.
Majina ni Anne Wambui Gacheke, #WambuiWaCiana, mkaaji wa hapa Nyeri County, mwanzilishi wa Neema GBV Rescue Center ambayo tulianzisha mwaka wa 2019 during COVID. Wakati COVID ilikongamana na ikatugonga sana, ndipo tulianza hii rescue center ambapo watoto walikaa nyumbani kwa muhula almost 2 years, na hapo ndipo ukapata watoto wamedhulumiwa zaidi zaidi zaidi, na ambapo tukapata watoto wengi waliweza kubakwa na wakapata watoto. Tukaona ya kwamba hata kama tunawafanya ile tunafanyanga mentorship, bado wanarudi to the toxic environment ambapo wanaowashika ndio bado wanaenda kwao nyumbani, wanaendelea ile kitendo. Na kwa hivyo tukaona ni kwamba huu mtoto tukimwachilia tena, hiyo itakuwa desturi yake na itakuwa ni kama amezoea, itakuwa maisha yake itakuwa toxic, atakuwa amezoea kubakwa ni kama jambo la kawaida. Kwanza nashukuru serikali ya kwamba sasa tunaona ya kwamba wamechukulia hii jambo ya GBV maanani. Juzi tuliweza kupata mkutano na national government ambapo walituambia wanataka tushikane pamoja, washikadau wote ambao wanang'ang'ania GBV champions, tuweze kutilia maanani hii jambo, tuseme let's stop gender based violence against children. Watoto wetu wote wako shule, kuanzia ule mdogo wa kindergarten, primary, secondary na pia tuko na university na college. Tunaona ya kwamba tunahitaji ya school fees, tuko na hii rent ambayo tunalipa, tunasaidiwa na well wishers, tuko na maji, tuko na stima, tuko na food kama tu kwako. Lazima mtoto akule mara tatu kwa siku na akunywe, pia mavazi, na tunashukuru well wishers wanatuleteanga mavazi, na hapo ndipo unaona ya kwamba tunaweza kujisustain kulingana na ile kazi watoto tunafanya hapa. Hii ni flower pot tunatengeneza using clothes. Tukitengeneza hii tunaweza kucreate employment. Watu wanakuja wananunua, wengine tuna youth tunawapea, wanaenda wanauza, wanatuletea commission. Hizi ambazo unatazama hapa ni vitu za urembo za wanawake ambapo tunauza, watoto wakitengeneza tuna create skills, wakitengeneza skills tunauza kuweza kusustain hii nyumba. Maanake hao watoto wanaenda shule, wanahitaji pocket money inatoka hapa. Nimeweza kupewa tuzo, hizo tuzo ambazo nimepewa from county government, hizo tuzo ambazo nimepewa from organization kama Zuri Foundation, ambazo tumeweza kupewa kama wanaoajibika kutetea haki za watoto especially za GBV. In Nyeri County tuliweza kuwa nambari moja katika uteteaji wa haki za watoto wanaodhulumiwa. Kuna hiyo changamoto ya kwamba ni ukipata ule mtoto unajua ya kwamba amedhulumiwa, anaona kila mtu ni mbaya katika hii ulimwengu. Huyo mtoto lazima umpendekeze, umuonyeshe mapenzi ndio aweze kuongea ambayo amepitia. Na changamoto ya pili ni kwamba unapoenda kotini kuna ile witness, kama ni daktari, kama ni nini, ina take time ndio mtoto apate justice. Ya pili ni kwamba sisi hatuna donors. Tuna rely totally on well wishers, na wewe ni witness, mnatuleteanga chakula. Hapa ndipo tunakuwa na changamoto. Na unaona pia hii nyumba yetu, boma yetu, it's not a children's home, it is a GBV rescue center. Hapa tuchukuangi watoto wowote, tunachukuanga watoto 90% ni wenyewe wamedhulumiwa na ni lazima wapitie kisheria katika koti.
Naam, taarifa nzito hiyo ya Anna anayoifanya kazi nzuri na muhimu tu ni kwa jamii kuhakikisha kwamba uovu huo unasitishwa, maanake iwapo utaendelea ina maana kwamba kila siku watoto watakuwa wanazidi kudhulumiwa. Ni Mwanamke Bomba wiki hii. Iwapo kuna mwingine ungependa tumwangazie, tuarifu kwa 22422. Hapa tunapumzika kidogo tu, lakini tukirejea tutarejea na taarifa nyingine ikiwemo taarifa yetu ya spoti, ambapo hii leo tutakueleza jinsi soko la kipaji ama vipaji vipya linavyofunguka.